Ebana, siku zote sehemu ambayo ina penzi la kweli waga halijifichi. Yapita sasa takribani mwaka mmoja toka mwanadada KAJALA Masanja ambaye tunamfahamu kama KAJALA Frida ambaye alizaliwa siku ya tarehe 22 Julai ya mwaka 1980 mpaka this time around ana takribani miaka 42. Sasa mwanadada KAJALA yapata karibia mwaka mmoja toka ambapo alitangaza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkaal ambaye alizaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara, wengi tukimfahamu kama HARMONIZE. Lakini this time around kwa hichi kitu ambacho kimeweza kutokea kimeweza kudhihirisha wazi kwamba penzi la KAJALA pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi wakipenda kumuita Jeshi Tembo Balesa all the way from lekelebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, imeweza kudhihirisha kwamba wamerudiana na this time around penzi limekuwa shatashata kutoka kwa mwanadada KAJALA pamoja na CEO lekelebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. By the way, shout out kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia. Lakini wananchi kutoka 256 Uganda mnasema mnatupenda kwenye comment section na sisi tunawapenda. Wananchi kutoka Congo, Rwanda pamoja na Burundi tumekuwa tukiona comments zenu zinatufanya tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kama ambavyo nimekuambia kwamba HARMONIZE pamoja na KAJALA this time around mambo yako shata shata, na moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen na kuweza kudhihirishia walimwengu kwamba this time around mtu mzima HARMONIZE Harmonenga Jeshi Tembo ameweza kurudiana na mwanadada KAJALA ni ile issue ambayo imeweza kujitokeza na imeweza kujitokeza mapema leo siku ya tarehe 26 ya Machi mwaka 2022, na imeweza kudhihirisha wazi kwamba HARMONIZE yupo kwenye penzi la moto pamoja na mwanadada KAJALA. Yapata karibia mwezi mmoja umepita toka Zamaradi Mketema alipomweka mume wake kwenye bango. Ilikuwa ni siku ya wapendanao, siku ya tarehe 14 ya Februari mwaka 2022. Bango akaweka akalipia kabisa kwenye billboard, mume wake akamweka kwenye bango na ikawa kama surprise kwa mume wake, na ilionyesha upendo wa dhati kwenda kwa mume wake, na huyu ni mtu mzima Zamaradi Mketema. Sasa this time around hatujajua ni KAJALA ambaye ameweza kupeleka hiyo picha ili aweze kuweka kwenye billboard au ni HARMONIZE, lakini mapema leo picha ambayo ipo kwenye billboard za Dar es Salaam ikimuonesha HARMONIZE pamoja na KAJALA ni picha ambayo aliipiga kipindi ambacho hapo kwenye mahusiano ya kimapenzi inawaonesha, na ni moja kati ya picha ambazo zimeweza kutrend sana, ni moja kati ya picha ambazo zimeweza kuzua sana gumzo leo mtandaoni na kuashiria kwamba huenda mtu mzima Rajabu Abdulkaal amerudiana na mwanadada KAJALA. Tunafahamu this time around Brianna ambaye ndiye mpenzi wake wa HARMONIZE kwa sasa hayupo ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tunafahamu ameweka kambi yake kule South Africa, na watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba Brianna pamoja na HARMONIZE hawapo tena kwenye mahusiano ya kimapenzi this time around, kutokana kwamba kuna mambo ambayo yametokea akamfanya Brianna mpaka aweze kuondoka kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal. Mpaka this time around hatujapokea taarifa yoyote kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal kuhusiana na kile kitu ambacho kina trend ambacho kinaonyesha bango lake pamoja na mwanadada KAJALA, lakini tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima HARMONIZE. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen mapema leo na kina trend sana kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdul Kahal pamoja na mtu mzima KAJALA. Na pia kuna mambo mengi pia ambayo yanaendelea kutrend this time around, lakini kikubwa pia tusisahau kwenda kumsupport msanii kutoka hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange kutokana kwamba mtu mzima Diamond amekuwa akipambania game ya muziki wa Bongo Flava kuona kama ataweza kuifikisha Bongo Flava kule ambako inahitajika. Kwa hiyo unaweza ukastream ngoma kwenye maduka tofauti tofauti ya kimuziki, nazungumzia digital platform, unaweza kuanzia hapa YouTube, lakini pia kuna Spotify, kuna Audiomack, kuna Boomplay, kuna Apple Music, kuna Amazon. Ni sehemu ambapo unaweza ukaenda ukastream ngoma za wasanii kutoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, Na mwisho wa siku tunakuwa tunaandaa mazingira mazuri ya kibiashara na tunaandalia vizuri sehemu nzuri Bongo Flava, kutokana kwamba wasanii wakishapata kipato chao safi, kesho na kesho kutwa wanakuja kuajiri watu kibao ambao wanawategemea, na wazungumzia ma dancers, ma choreographers, na wazungumzia ma designers, na wazungumzia ma video vixen. Ni watu wengi ambao wamekuwa nyuma ya hao wasanii ambao wamekuwa wakijitahidi kulipambania game ya muziki wa Bongo Flava ambao wanawategemea pia. Kwa hiyo tufanye kwa support bila kujali team, bila kujali kwamba huyu ni msanii ambaye yupo kwenye record label gani, lakini pia tuweze kuwapa love la kutosha, sio kuwakatisha tamaa, ili mwisho wa siku tuweze kuyaona matunda ya game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kama tayari ushajiunga na channel yetu pendwa Elly Media, na zile vitamini zote kala ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Na ngoma ya mtu mzima Rajabu Abdul Kahar ambayo inafahamika kama Bakhresa ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya poa na mpaka na kuja kuzama mitamboni. Ilikuwa imetazamwa na watu takribani milioni 4 katika mtandao wa YouTube, huku tunajua Bakhresa imemaliza karibia wiki nzima katika mtandao wa YouTube kutokana kwamba alipandisha siku ya tarehe 20 ya March 2022. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jeshi pamoja na KAJALA, tutaweza kupewa taarifa, lakini mwisho wa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya media na zile vitamini zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiona kwa zile vitamini zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Pia game ya muziki wa Bongo Flava this time around imechangamka, lakini pia mambo ni mengi kuhusiana na BASATA. Tunajua kwamba wameachia nominees wa tuzo zao na hizo tuzo zinategemewa kugawiwa hivi karibuni, lakini katika nominees hizo hamna wale sign E au wasanii ambao wako signed chini ya record label ya WCB, Wasafi, ya Mnyama Mkali, Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange pia. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma ule unyama wote ambao unastahili kuweza kuwa nao hapa hapa Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuishi nao. Na kikubwa pia nategemea vitu vingi sana vitaendelea ku happen, na kama ilivyo ada yetu sisi tumekuwa ni watu ambao tunakusogezea ma entertainment yote makali as I told you before. Maoni yako usisahau kutuponda au kutusifia kupitia katika comment section. Tumekuwa tunathamini sana maoni yenu. Kwenye sehemu ambazo tumekuwa tunakosea mmekuwa mkitujenga kwenye comment section, na sisi tunajitahidi kuimprove kila siku. Lakini pia sehemu ambayo tumekuwa tukifanya vizuri pia mmekuwa ni watu ambao mmekuwa mnatusifia, na hiyo inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated, na tunaendelea kukuletea kile kitu ambacho unastahili kuweza kukipata. Why you got to know, I got to know more, Baraka can say thank you. Ni kwamba mimi nategemea kwamba utakuwa na maoni yako utayadropisha. Usisahau kutufollow kupitia katika Instagram, lakini pia tunatumia Elly Media. Ukienda Twitter tunatumia Elly Media na sehemu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii tunapatikana kama Elly Media. Gana no more Baraka can say thank you. Ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.